Mapema, I think ilikuwa ni mwaka huu kama sikosei, kuna video clip ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii and of course watu wengi waliongea vitu vingi sana, ambayo ilikuwa ni interview ambayo ameifanya Wema Sepetu na alielezea feelings zake kuhusiana na yeye kukata tamaa kwenye swala zima la yeye kupata mtoto. Wewe ni mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano, I believe kwamba ile clip pia uliiona. Kwa upande wako uliichukulia vipi na kitu gani ambacho labda uliweza kuzungumza na mpenzi wako kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza?
Cha muhimu ambacho mimi nilifanya pia, mimi niliiona ile clip. Na nilivyoiona pia nilitumia muda mwingi sana kuendelea kumpa moyo, kwa sababu ulikuwa ukiangalia ile clip unaona ni kabisa ni mtu amekata tamaa.
Of course.
Mpaka alikuwa analia mwenyewe na amejishoot na nini. Kwa hiyo ni vitu alikuwa anapitia vitu fulani ambavyo mwenyewe tu vinamkatisha katisha tamaa, kama hivyo kukosa mtoto na nini. Kwa upande wangu kama mimi pia niliiona, lakini nilitumia muda mwingi kumpa moyo. Na nilimuuliza akaniambia tu ni vitu fulani tu ambavyo yeye mwenyewe anapitia pitia kichwani na vinamwaza, lakini atakaa sawa. Na bahati nzuri alikaa sawa.
So hiyo ilikuwa ni katika ile clip aliyokuwa analia, si ndio? Kuna ile ambayo alifanya interview, nadhani ilikuwa ni Dodoma, ilikuwa ni kama sio miaka 48 ya CCM, basi ilikuwa ni mkutano mkuu wa CCM. Alifanya hiyo interview pia ambayo aliulizwa na akasema kwa sasa hivi yeye amesha give up kabisa kwenye swala zima la kukata mtoto.
Unajua Wema ni mtu ambaye yuko emotional sana. Yaani yule unaweza kumuuliza swali tu katika kujielezea yeye mwenyewe akawa anapata feeling tofauti. Kwa hiyo ni mtu yuko emotional sana.
No, yeah.
Kwa hiyo kulia kufanya hivi inatokea tu endapo labda unapokuwa unamuhoji. Ukimhoji kwa kumkaribia anaweza akalia.
Hajazoea kukaripiwa wewe.
Hataki kukaripiwa yule. Inabidi ukimhoji kwanza umbembeleze. Hivi kwa hiyo na nini ilikuwa hivyo, nataka kujibu. Ile ukimhoji sasa niambie eti kwamba nasikia siku hizi, anaweza kukujibu afu akalia. Iko tu emotional.
Ambao na wewe umeshazoea sasa hivi hayo mambo.
Ya, mbona wewe ushaizoea sasa hivi?
Mimi ni huwa nambembeleza tu, siwezi kumkaripia, sijuagi kukaripia tena.
Yeah. Oh yeah.
Na issue yenyewe
Sasa situation kama hiyo wewe labda mlishawahi kupata moment mkakaa mkaongea kama familia au kama mtu wake wa karibu? Unajua kuna wale watu ambao sometimes mnashare hivyo vitu vya ndani before haijatoka labda out kama vile alivyofanya. Kuna moment kama hizo mmekaa pia mnaongea na nini?
Alafu anakuwa analia.
Labda kukuelezea situations ambazo hizo amekuwa akipitia.
Zae kukata tamaa na nini?
Hapana, aliniambia tu mimi siko sawa tu, leo nikiwa sawa nitakwambia. Kwa hiyo nikamwambia nimpe space, na bahati nzuri hakuchukua muda mrefu kuwa sawa, nikaona tu iko fresh basi. Kwa hiyo huwezi kujua ni
Kwa hiyo uliikuta tu kwenye social media kama ambavyo wengine wameiona. Hamkupata moment ya kuongea before?
hapana, tukupata moment ya kuongea.
Okay.
So reaction yako ya kwanza ilikuwaje baada ya kuiona?
Nilishtuka, niliogopa kwanza. Nikampigia simu, sipigia sana simu na pini pia alikuwa apokei. Nadhani bado alikuwa yupo kwenye emotion hiyo. Lakini kama baada ya masaa mawili ndo akaniambia, nimepumzika kidogo, naomba nikipigia nitakucheki. Kwa hiyo baadaye akawa yuko sawa.
Okay.
Kwa kama ni kitu ndani ya masaa mawili tu alikuwa yuko sawa.
Oh yeah.
Haikumchukua muda mrefu, sijui wiki nzima, sijui siku tatu, hapana. Kwa hiyo unajua sometimes binadamu tunaweza kuwa umekaa mtu kama una vitu vyako tu moyoni.
Okay.
Yeah.
Kama una vitu vyako moyoni, na nishasema kwamba ni mtu wa emotions. Kwa hiyo anaweza kama amewaza swala la hivyo la mtoto na nini na hivyo. Akawa labda amejisikia vibaya, baba akalia vile, lakini sio mimi kila siku namwambia usikate tamaa, Mwenyezi Mungu huyu huyu. Leo na kesho kutwa tunaweza kushangaa tumepata mtoto wetu mwingine.
Na hilo swala ameshaliongelea la nyie kupata mtoto.
Akawa mdogo wake Lola.
Asha labda kukwambia siku
Itakuwa mdogo wake Lola.
Mdogo wake Lola.
moja nini?
Unajua Wema anawapenda sana watoto kiukweli.
I know, right?
Kwa hiyo hatuwezi kusema siku zote ndani ya miaka mitatu sijui minne tutapiga kuongelea swala la mtoto, itakuwa ni uongo.
Na ana wish.
Big time. Anaishi pia. Wewe utakataa kuishi.
Wewe kwa upande wako hujalikatia tamaa na huoni kama yani haiwezi?
Mimi siwezi kukatia. Siwezi kukatia tamaa kama kuna Mwenyezi Mungu ndani yake.
Okay.
Yani.
Mnaamini kwenye Mungu.
The Switch.